Zamani nilikuwa pia nafanya filamu zamani, lakini sasa hivi nimefanyaje? Nimeacha. Kwa hiyo sanaa ni kazi, wala sijaona kigezo chake hivyo cha sanaa. Kikubwa ameweza kuniheshimu na kunirespect na kuniambia kama nakupenda kweli kwa dhati. Sikuona sababu. Hivyo basi, kuhusu changamoto ni zipo nyingi, umeelewa? Unapofanya kitu kuna vitu viwili, positive, negative, umeelewa? Kwa hiyo positive zilikuwa nyingi kuliko negative, umeelewa? Kwa hiyo positive zilikuwa nyingi sana, moja wapo na kudharauliwa na kuonekana mimi nimekuwa chizi. Lakini wanaume wapo. Naongea na mama ambaye anasema akishafikisha umri miaka kuanzia 30 amejikatia tamaa. Wanaume wapo wengi. Mimi amenifuata wanaume sehemu mbalimbali, wamenitafuta wanaume nchi mbalimbali. Bango langu ndugu yangu limeenda nchi nyingi sana. Naona juzi nimeona kuna mwingine nadhani mliona eh? Yes. Kwa hiyo inaweza kupitia hii, unajua sasa hivi tunataka tuvunje ukimya. Umeelewa? Kuna tabia kusema ile mimi hapa nimefikisha miaka 36, nimefikisha miaka 40, nimejikatia tamaa, nikae zangu tu nyumbani, siwezi kupata. My dear, wanaume wapo. Beba bango lako tena ile dogo. Beba bango. Yaani nisingepata huyu mwaka mkiniona na bango kubwa zaidi ningelipia kama yule kaka alivyolipia yule. Ningelipia nikajiweka pale na shela langu natafuta mume. Sio kosa. Hivi jamani nimefanya kosa kweli? Sijafanya kosa, umenielewa? Kwa hiyo ni kitu ambacho mwanamke yote anaweza kukifanya na akapata mtu wake. Yeah. Bonga alikuwa wapi?
Hapo nyuma nje nimuite.
Yeah. Any question? Kabla tujaendelea. Swali. Maswali yameisha. Niendelee. Niendelee. Anyway, japokuwa swala rasmi naomba niliongelee leo. Kwa sababu nyinyi ndio watu wangu wa karibu na naheshimu sana na waheshimu sana sana sana. Soon Mungu akitubariki February, naomba tena mnipokee hivi ambavyo mmenipokea na natoa nyimbo yangu. Umeelewa? Natoa audio, natoa na video kwa siku moja. Siku ambayo nafunga ndoa siku hiyo hiyo pale Mlimani City, na siku ambayo nitaachia nyimbo yangu. Japo sio rasmi, nimeibia tu jamani. Tupo katika njia ya kutafuta, umeelewa? Ya, sasa mwenzangu kati kwa anaendelea na sanaa zake za kuigiza, mimi nataka nijaribu kupitia hivi. Hivyo mwezi wa pili nitatoa nyimbo yangu. Umeelewa? Any question? Nataka maswali. Nataka mniulize maswali yote.
Okay, mimi nina la kujazia hapo. Sio la kujazia, almost ni kitu nataka nizungumzie. Kuna baadhi ya watu mimi wamekuwa wakinicheki labda kwenye mitandao, wanajua umri wa Amina na wanajua umri wangu, marafiki, ndugu na watu kama hao.
Yeah.
Wengi wao wanakuwa wanalaumu kwamba, au wanazungumzia, wanatukana kwamba wewe huwezi kuolewa na mtu mkubwa kuliko wewe, ana watoto wawili wakubwa, so huo ni uongo au ni hauwezi kupata furaha katika life yako ya ndoa. Lakini nataka niwaambie kitu kimoja, mahusiano hayako hivyo, mapenzi sio hivyo. Wale wasichana wadogo wadogo ambao ni wa umri mdogo kuliko mimi, ambao madem nilikuwa nao labda hapa na pale, ni wangapi wameniumiza na wanajua wenyewe the way wameniumiza, kuniumiza katika kisaikolojia na kuniumiza katika hali yoyote, ni wengi.
Kuwa nayo.
Lakini nakutana na mtu ambaye amenizidi umri, kashatuliza akili yake, so hawezi kuniumiza. Hii inaweza ikawa ni fundisho au ni mfano kwamba haijalishi mtu yuko vipi, kikubwa muwe na upendo, muheshimiane, basi mnaweza mkafika mbali.
Yeah. Ni kweli.
Usiangalie kwamba ana watoto wangapi. Yeye ana watoto wawili, mimi na watoto wengine watano, watoto wangu watano, kila mmoja na mama yake. Tunakuwa na watoto saba. Sasa watoto saba tayari tuna familia nzuri tu yenye kutunufaisha kesho na kesho kutwa.
Yeah, ni kweli. Ana watoto 7 jamani. Nitawalea. Kwani nitafanyaje? Mimi na watoto wangu wawili. Mimi na watoto wangu wawili. Yeye watoto wake 7 wadogo wadogo.
Ya, wadogo ya.
Kwa hiyo
Mkubwa na anasoma darasa la pili.
la pili. Wengine wote wadogo wadogo. Any question? Uliza swali. Eh? Eh?
Kaupiga mwingi.
Kaupige swali, swali.
Shemeji anaupiga mwingi.
Yeah.